Mkuu huyo wa mkoa ametoa siku 12 ili baadhi ya wafanyabiashara wakamilishe zoezi la kuhamisha biashara zao na kuahidi kukaa na viongozi wa wafanyabiashara hao ili baadhi ya maeneo yanayopatikana katika eneo la Kariakoo ikiwemo DDC kupatiwa ufumbuzi ili ikiwezekana wapangwe katika eneo hilo.
Hapa tukutane ofisini, tuweke mkakati wa wiki hizi mbili, wa siku 12 zilizobaki, kwamba tunatekelezaje ili zoezi. Maana nimeona mmekaa hatujasikia. Sisi ndio kwanza tunasikia kwenye vyombo vya habari huko, lakini hapa bado. Sasa niwaombe sana, natumia lugha, nasema niwaombe sana, lakini lugha ya mkuu wa wilaya yoyote, mkuu wa mkoa ni kwamba nawataka, lakini nasema nawaomba katika hizi siku 12 mtoe ushirikiano. Ningependa kupata changamoto, nani kakwama hajaonyeshwa eneo hilo, ndio nataka kusikia. Lakini serikali inajipanga hivi, nikitoka hapa nataka nikaliangalia ili jengo la DDC linafanya nini. DDC linafanya nini? Maana kila nikija supu ya utumbo.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania Steven Lusinde amedai kuwa katika soko hilo la Kariakoo bado kuna baadhi ya maeneo yanayotakiwa kupangwa wamachinga hao na sio kuwahamisha na kuwapeleka maeneo mengine ya kufanyia biashara.
Sisi tunahitaji kulitatua hili jambo kwa mazingira kama nilivyosema ya kudumu, na ndio maana tukamshauri aende akaangalie DDC. Tunatamani Kariakoo kuna nyumba za National Housing zipo. Kariakoo kuna baadhi ya maeneo ya serikali tunayajua ambayo kuna baadhi ya watu wameyataifisha. Kwa hiyo kama tuna nia njema kumaliza hili, Kariakoo maeneo yapo. Mkuu wa mkoa atoe tu, sisi tutaenda kumuelekeza maeneo ambayo mengine hata hayajui. Tutamwambia kuna eneo mahali fulani, kuna eneo mahali fulani, ili kila mmoja awe na amani. Kariakoo hii ni ya wamachinga, hawa wengine wamekuja tu wametukuta. Kwa hiyo
Nao baadhi ya machinga hao wameomba kubakishwa katika eneo hilo na kudai kuwa wapo pale kwa muda mrefu na kudai kuwa wana mikopo ya kurejesha na baadhi yao wanategemewa na familia zao.
Tumesikiliza alichokizungumza mkuu wetu wa mkoa, lakini sisi tulikuwa tunamuomba kwa hizi siku ambazo amezitoa, hizi ni siku ambazo kwetu hazitoshi, na tumeomba uongozi wetu uende kwenda kumshauri mheshimiwa, kumuomba atuongezee muda zaidi na aweze kutupanga. Na
Wanasoma, tumekopa mikopo, akitutoa leo kesho hatuna pa kwenda na mikopo tutashindwa kuilipa, tutapelekwa jela.
Mitaa Kariakoo ifungwe, tuweke biashara wa machinga. Baadhi ya mitaa iwe open na baadhi ya mitaa ifungwe kwa ajili ya sisi wa machinga. Ukisema mtoe machinga Kariakoo umpeleke sijui wapi, sijui alisema Coco Beach, unaenda kuuza nini mama? Miogo, kitu ambacho hakiwezekani.
Revocatus Thomas, Mlimani TV, elimu kwanza.